Yaani wanang'ang'ana kushikilia jina tu la kanisa, si ndio?
Naam, yetu
Wakasema dini yetu ikawa ni kosa, wakanyang'anya Mungu nini?
utukufu wake
Utukufu wake. Twende.
na kuulaghai ulimwengu kwa njia bandia ya Injili. Walikuwa wamekataa kujisalimisha wenyewe kwa Mungu na kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, nao wakawa watumishi wa Shetani.
Ehe. Wakawa watumishi wa nani?
Wa Shetani.
Shetani. Nenda waambie leo tena Wilson unafundisha shetani, wewe ni pofu, si ndio? Leo. Sikizo itaenda. Kama Yohana Mbatizaji, si ni kweli? Wale watu wakafundisha, wakakataa mafundisho wale walikuwa wamepelekewa, wapeleke message duniani, wakaenda wakaingiana na dunia, Mungu akawa muongo, si ndio?
Naam.
Ama mnaonaje? Hebu soma.
Nao wakawa watumishi wa Shetani kwa ajili ya uharibifu wake, watu ambao Mungu alikuwa amewaita kuwa nguzo
Ehe. Kwa kweli Waadventista wakaitwa kuwa nguzo na msingi wa ukweli.
na msingi wa ukweli, walikuwa wamefanyika wawakilishi wa Shetani.
Wakawa wawakilishi wa nani?
Wa Shetani.
Na bado watu wako pale wanaambia watu hii ni kanisa la Mungu. Babu zetu walikuwa hapa hata wakina Musa. Si ndio? Lakini nyakati za mwisho viongozi wanagonga mwamba. Washiriki wote ndani. Meli inaisha, si ndio? Lakini wale wadogo wanaanzishwa na Yesu, anapanda mbegu kidogo kidogo, wanaanza kumea, si ndio? Roho ya unabii inasema wakati mambo yanaenda yakiharibika, wengine roho akiondolewa kwao, wengine
Wanapewa.
wanapewa taa zinang'aa, si ndio? Paragrafu ya pili, soma.
Inaendelea kusema walikuwa wafanyikazi ambayo alitamani waifanye,
Ehe. Ehe.
wakichukua njia ya kuwakilisha vibaya tabia ya Mungu na kuufanya ulimwengu mtazama yeye kama dhalimu.
Ehe. Oh, kutasema Mungu kama nini?
Dhalimu.
Kama dhalimu. Ehe. Unajua hiyo ni shida kubwa. Watu wanafundishwa kwa kweli. Babeli mtumishi imeanguka, si ndio?
Naam.
Ukienda ukiangalia Babeli mahali imeanguka, Babeli wote wako nao. Mtu akiingia kanisa la SDA leo, akienda akisikia message pale, kusuka nywele ni makosa. Akiingia hapo wanapaka mafuta rangi, manywele, si ndio? Uko na tofauti. Mtu anarudi anakuwa wanjiana mara saba. Si ndio?
Naam.
Soma andiko.
Makuhani wale wale waliohudumu katika hekalu walikuwa wamepoteza kuona umuhimu wa huduma walioifanya. Walikuwa wameacha kuangalia zaidi ishara kwa kitu kilichoonyeshwa. Walikuwa wameacha kuangalia zaidi ya ishara kwa kitu kilichoonyeshwa.
Ehe.
Katika kuwasilisha matokeo ya dhabihu, walikuwa kama waigizaji katika mchezo wa kuigiza. Maagizo ambayo Mungu mwenyewe aliyaweka yalifanywa njia ya kupofusha akili na kuufanya moyo kuwa mgumu.
Ehe. Na kufanya moyo kuwa mgumu.
Mungu angeweza kufanya zaidi kwa mwanadamu kupitia njia hizi. Mfumo mzima lazima ufagiliwe mbali.
Unaona? Sistemu inaisha, si ndio?
Naam.
Na bado watu wako pale wanasema ni wa Mungu jameni. Wanafanya kazi ya shetani na bado hawajui. Mtu akisikia nikisema hivyo anasema na kufuru kanisa la Mungu. Lakini leo si kanisa la Mungu. Hata Wayahudi ni hivyo hivyo, walianza kuambia wanafunzi wamelewa saa 3 za mchana, si ndio? Petro akawaambia hapana, watu hawajalewa bwana. Saa hii mtu amelewa, kwani ameamka saa ngapi? Saa 3 mtu amelewa. Tunaona? Na hata leo Waadventista wanasema hivyo, kulumbana tu hivyo. Lakini huo sio ukweli. Mtumishi, nipe andiko lingine la roho unabii. No. Alafu kwanza nipe Zaburi 104 aya ya 11 na 12.
Zaburi 104
104 verse 11 na 12.
inasema, tamnywesha kila mnyama wa kondeni, punda mwitu huzima kiu yao.
Ehe. Ehe. Kabisa.
Kando kando hukaa ndege wa angani.
Kando kando hiyo kamuti kadogo maana kamemea. Kanakuwa na nini?
Hukaa ndege wa angani.
Ndege wa gani?
Kati ya matawi hutoa sauti zao.
Oh, kati ya matawi hutoa sauti Sauti zao.
Zao.
Namaliza 12.
Naam.
Sasa tunapata hii mti inapokuja kumea, kila kitu inakula hapo, si ndio? Maana inakuwa mti mkuu mataifa yote wanasikiza message hapo, si ndio?
Kubwa.
Na kalikuwa kandogo kakakuwa katikati tu, pole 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 mpaka ikawa mti mkubwa. Lakini taifa la Israeli liko pale likisema tumechaguliwa na Mungu, bado ni sisi. Najua hiyo ni hatari. Acha nikwambie leo, sitafute amani na wale watu. Amani ya nini? DM, Great Controversy mtumishi 36 hii ya Kiswahili. Kama amani inaweza patikana kwa njia ya kukana ukweli, afadhali kuwa hata na vita na hata kuuana, si ndio? Kama hapo 36 point ngapi?
Penji inasema
Point 1 ama ni 2?
baada ya muda mrefu, baada ya muda mrefu na mapambano makali, waaminifu wachache waliamua kuvunja umoja wote na kanisa
Mhm. Ehe. Na mapambano makali na kanisa asi.
kama linaendelea kukataa kujiondoa lenyewe kutoka kwenye uongo, kusema uongo na ibada ya sanamu.
Kabisa. Kusema uongo na ibada ya sanamu.
Waliona kwamba utengano ulikuwa lazima ufanyike.
Unaona kale kamuti kanaendelea kukua hata kwa wanafunzi, si ndio?
Naam.
Ehe.
Waliona kwamba utengano ulikuwa lazima ufanyike kama wangetaka kutii neno la Mungu.
Ehe.
Hawakudhubutu kuvumilia makosa ya kutisha kwa roho zao wenyewe, kwa kuweka mfano ambao ungehatarisha imani ya watoto wao na wajukuu wao.
Kwa roho zao wenyewe, Ehe. Na wajukuu wao,
Ili kupata amani na umoja,
ili kupata amani na umoja,
walikuwa tayari kukubali kufanya mapatano yoyote kwa unyofu na Mungu. Lakini waliona kwamba hata amani ni ya thamani ndogo mno kununuliwa kwa kutoa muhanga kanuni. Kama umoja ungeweza kupatikana tu kwa kuhatarisha ukweli na haki, hebu kuwepo utengano na hata vita.
Unaona, usiogope vita, maana
Kama umoja
hapo sioni kama kuko na ukweli. Kama ukweli tutapinga ukweli ili tupate amani, si afadhali kuwe na vita? Au mnaonaje? Eh?
na kutengana.
Kuwe na utengano.
Yaani kama amani itapatikana kwa kupinga kweli.
Eh. Na leo bado wale watu wako pale wanasema hao watu wanaendelea kuasi Mungu, si ndio?
Unajua mtumishi hapa,
Eh.
unajua hapa, hebu soma hii kitabu Desire of Ages. Hata wale mtume, hata wale wa zamani hawakuwa na nia wa kujitenga na hao watu, ni uasi wao ulisababisha kujitenga nao.
Kabisa. Eh. Hao watu.
Kwa hivyo uasi unasababisha hata kutengana kabisa.
Unaona? Sasa ndio ukweli na mtumishi.
Naam.
Tunapokuwa tunaendelea katika safari ya dunia, maana tunaendelea kwa safari ya dunia, si ni kweli? Lazima tung'ang'ane kama Paulo. Na kitu kingine nipe hiyo kitabu kabla hatujafunga, page 431 paragraph ya pili.
431.
Eh.
Shetani anajua vizuri kabisa.
Hapo soma andiko sasa.
Shetani anajua vizuri kabisa kwamba wote anaoweza kuongoza kupuuza maombi na kuchunguza maandiko watashindwa katika mashambulizi yake.
Ehe. Eh. Kabisa. Watashindwa katika mashambulizi yake.
Mashambulizi yake. Kwa hiyo anabuni kila aina ya hila, kila iwezekanavyo kushughulisha sana akili.
Ehe. Ehe.
Kumekuwapo daima kundi linalojitahidi utauwa ambalo badala ya kufuatilia kujua kweli wanaifanya dini yao kutafuta dosari
Eh. Eh. Unaona, kufanya dini yao kutafuta ndosa. Twende.
au makosa fulani katika tabia za wale wasiopatana nao.
Unaona? Wanaanza kung'ang'ana na tule tumutu sasa, kale kamuti kanaendelea kumea, si ndio?
Naam, makosa.
Kanaendelea kutafuta makosa. Twende.
Washtaki wadudu sio wachache, na daima wanashughulika sana wakati Mungu anapotenda kazi na watumishi wake.
Eh. Unaona? Hao watu si kidogo, ni watu wengi, si ndio? Lakini wanaanza kupindana na Mungu, si ndio?
Naam,
Pole pole. Ehe, twende.
watapamba uongo katika maneno na matendo ya wale wanaoupenda ukweli na kuutii.
Eh.
Wataonyesha watumishi wa Kristo walio na juhudi kubwa
Wataonyesha watumishi wa Kristo walio na juhudi kubwa.
kubwa ari na kujikana nafsi Kama waliodanganywa au wadanganyaji.
Ehe. Twende.
Kazi yao ni kutafsiri vibaya
Kazi yao ni kutafsiri vibaya
na kuwasilisha isivyo nia na makusudi ya kila tendo jema na la kweli,
Twende.
kuzungusha masingizio na kuamsha mashaka katika akili za wale wasio na uzoefu.
Ehe.
Na kwa kila aina ya ubunifu watatafuta kufanya kile ambacho ni safi na cha haki kionekane kama kichafu sana na cha udanganyifu.
Ehe. Kabisa. Na cha udanganyifu.
Lakini hakuna anayepaswa kudanganyika kuhusiana nao. Inaweza kuonekana bila wasiwasi kuwa ni watoto wa nani na wanafuata mfano wa nani na wanafanya kazi ya nani.
Na wanafuata mfano wa nani? Na wanafanya kazi ya nani?
Mtawatambua kwa matunda yao.
Unaona, mtawatambua kwa matunda yao.
Kazi zao zinafanana na za shetani.
Kazi zao zinafanana na za Mungu.
Na za shetani.
Eh?
Na za shetani.
Unaona, hiyo ndio hatari. Lakini mtu akiendelea kudanganyika, asiseme kwa kweli hajasikia. Maana hata yeye anaona, si ndio?
Naam.
Na wale watu wote wako nomino leo si ati hawajui ukweli, wanajua hapa hii dini ni kama imebadilishwa hivi. Imekaa kama Jumapili Jumapili, eh? Ama mnaonaje wale wametoka huko? Maana wale wako kwa hii kanisa kutoka miaka ya kitambo. Mimi niliamini 2016 lakini hakukuwa hivi. Ni ukweli.
Ni kweli, ni kama imebadilishwa mtumishi, maana kuna jamaa mwingine ni wa huko nilisikia akieleza story, ni hata ni wa kule nyumbani.
Eh?
Anasema sasa mimi tulikuwa tunapita na yeye ni Mseventh Day. Wanapita na jirani na jamaa mwingine walikuwa wanatembea na yeye. Sasa huyo jamaa ni wa nje, si wa kanisa kama wewe mimi natembea na wewe, huyu haendi kanisa. Sasa wakafika kwa hiyo kanisa, kwa kanisa yetu. Jamaa akiangalia pale juu iko na msalaba.
Aha.
Sasa akauliza na juzi, unajua na kuna watu hawana nguvu, kuna watumishi wengine wanang'ang'ana kuhubiri ya kwamba hiyo ni dhambi kuweka misalaba, lakini hawatoki.
Kabisa. Aha.
Sasa sikiliza.
Hawatoki. Aha.
Akasema mimi sijuzi nilisikia wale wahubiri wakihubiri pale nje wakisema misalaba ni mbaya na wakikashifu Methodist.
Aha. Kabisa.
Sasa huyo jamaa akanambia akachanganyikiwa, karibu amwambia hata hii si yetu.
Unaona? Sasa ndio hatari na wale watu wako pale wang'ang'ana na watu kama hao.
Unaona sasa hiyo point. Sasa vitu zingine, dhambi zingine inakuwa ni vigumu, watu wanakuwa ni vigumu kukemea dhambi zao. Unaona sasa na watu wasikuwe na dhambi takatifu.
Eh.
Maana mkikuwa na dhambi takatifu hamtakuwa na nguvu.
Yaani ule ukweli uko leo. Niwaambie hata wale wanarudi nomino, si ndio? Ukweli ni huu. Kama unaweza rudi nomino, afadhali uwe Mkatoliki, si ndio? Ama ukae kwako, si ndio? Ukae kwa nyumba usome Biblia, alafu uombe Mungu. Atakusaidia kama William Miller, si ndio?
Ni kweli, maana watu waliopokea kweli. Unaona Mungu anasema yani huu mji unaharibu mpaka nchi.
Eh, eh.
Unaona sasa shida kubwa wale waliokuwa na nuru wakikataa, wakireject, wakizuia ile nuru isikuja kwao, wanakuwa wabaya hata kuliko wa dunia.
Eh. Eh. Unaona?
Na ndio maana unaona saa hii, unaona ushopo uliotangazwa.
Eh.
Makanisa ya Jumapili mapasta wengi nilisikia tu wakikataa, wengi tu ingawa hawajui, ingawa hawajui Waislamu na ni wa nje nje huko wanakataa, lakini hili kanisa letu sijasikia likiwasilishwa hata kusema hata ni mbaya ama serikali imefanya mbaya.
Na Uislamu.
Si, ama kuna mtu amesikia hivyo? Sijawasikia wakikemea hilo jambo.
Lakini unajua mtumishi, hebu fungua kitabu moja inaitwa 5 4T 210 paragrafu ya 4. Unajua kama mtu akienda kule, unajua maneno anasema General Conference kiasi sisi tumea, lakini sikiliza kitabu.
Tumeasi. Sema ndiko.
Ndio maana yake ni watu wengi wanasema hivyo sana. Soma
Umesema 5T.
2 4 4T 210 paragrafu 4.
Ukipata soma haraka tunamaliza. Tumebaki na dakika 6 tu.
Inasema moyo mkuu wa kazi ni na moyo wa mwanadamu unapotupa mkondo wake
Eh.
Alafu kwa uhai wa damu
wa uhai wa damu katika sehemu za mwili,
katika sehemu za mwili.
hivyo usimamizi mahali hapa, makao makuu ya kanisa letu,
Sikiza. Makao makuu la kanisa le Makao makuu ni wapi?
General Conference.
Alafu
Unavyoathiri mwili mzima wa waamini.
Alafu
Ikiwa moyo wa kimwili una afya,
sikiza point. Ikiwa moyo wa kimwili una Tuendelee.
Na afya.
damu ambayo hutumwa kutoka kwa mfumo huo pia ni afya.
Kumbe hata damu ile inazunguka kwa mwili ni ya Tuendelee.
Ni afya.
Lakini chemichemi hii ikiwa najisi, kiumbe chote huwa mgonjwa.
Alafu Kumbe General Conference ikianza, kumbe wao kwa nyuma yake wote ni nini?
Ni wazi.
Wagonjwa.
Ni wazi. Alafu
Kiumbe chote huwa mgonjwa na sumu ya umajimaji huo muhimu. Ndivyo ilivyo kwetu.
Ndivyo ilivyo kwa Alafu
Kweli.
Moyo wa kazi ukiharibika, kanisa zima katika matawi na maslahi yake mbalimbali yaliyotawanyika juu ya uso wa dunia huteseka kwa matokeo.
Alafu hata ukisimamia.
Tuko pamoja?
Na ndio ndivyo maana mafundisho yanatumwa kutoka pale. Lazima tusikilize mafundisho yanayotoka. Ndio maana nasikia ulimwengu mzima tuko na maombi. Tunawaambia revival and reformation ambao haionyeshi, yani hata hakuna dalili ya kufufuka kwa sababu ujumbe ulizuiliwa. Kama tungekuwa na ujumbe tungefufuka kwa hiyo revival.
Kweli.
Lakini kila siku mtaomba maombi kama ile ya Katoliki.
Na ndio maana yake mtumishi Ezekieli kwanza anasema wape nini? Unabii.
Kabisa.
Mifupa mikavu.
Ngapi? Asante. Sasa mtumishi, tusome maandiko kama matatu tukimaliza.
Naam. Naam.
Tuanze na testimony. Testimony volume ngapi? Volume 1. 270 paragraph 3 nadhani. Soma andiko hiyo.
1 270.1 3.
1T 3. Soma andiko. Hii ni hatari sana. Watu kung'ang'ana na kimuti kimekatwa na bado wako hapo tu. Wanangojea kivuli hapo. Ndio. Ila mtu ikikatwa, unangojea kivuli itatoka wapi jamani? Unaona hapo ni hatari.
Agosti 3
Soma andiko.
mwaka wa 1861
Hii ni mwaka wa 1861.
ilionyesha kwamba wengine wamehofu kwamba makanisa yetu yangekuwa Babiloni.
Yaani wengine walikuwa wanaogopa kanisa kuwa nini?
Babeli.
Kuwa Babylon,
Ikiwa yangepanga.
Ikiwa yangepanga.
Yangepanga. Lakini wale walio katika katikati mwa New York wamekuwa Babeli kamili.
New York. Kumaanisha hizi ni miaka wa kitambo sana mtumishi.
Naam.
Watu walikuwa wanaogopa kanisa iwe Babeli.
Babeli.
Lakini dada White anawaambia wale wako katikati ya New York tayari ni nini?
Ni Babeli.
Ofisi.
Ofisi, si ndio?
Ya New York.
Hata leo tukiwa Kenya, kama ofisi yetu iko New York, si kanisa letu ni Babylon.
Si iko New York, General Conference office iko New York.
Si ndio? Hata leo ni nini?
Ni Babeli.
Ni Babeli.
Si ni Babeli?
Babylon.
Sasa kumbe leo ukiulizwa sasa uko kwa General Conference gani na serikali, ambia mimi sina, yetu iko mbingu, makao makuu, si ndio?
Ile ya watu.
Yako na malaika, yako na Mungu na hata Yesu. Si ndio? Haiko New York.
Si ya Wilson.
Ah, si ya Tende Wilson, ile ni Babeli.
Haya yetu haiko kule.
Yetu iko mbinguni. Si ndio?
Naam.
Ah, mtasemaje?
Mm.
Eh? Tuko pamoja? Sasa kile tunafaa mtumishi andiko asia hapo, wengine wataenda kusoma. Soma kitabu inaitwa Act of Apostles. Nipe 16:21. Kanisa kama liko chini ya General Conference ni Babylon leo, si ndio? Na haijaambiwa leo 2023, mwaka wa 1861.
61. Viongozi Viongozi wa Kiyahudi walijiona kuwa wenye hekima sana hata kuhitaji kufundishwa.
Soma. Hakuwa wanahitaji nini?
Mafundisho.
Hakuwa wanahitaji mafundisho ama message ya leo.
Waadilifu sana wasiweze kuhitaji wokovu. Wenye heshima kubwa sana hivi kwamba walihitaji heshima iliyotoka kwa Kristo. Mwokozi aliwaacha.
Mwokozi alifanya nini?
Aliwaacha na kuwakabidhi wengine wa mapendeleo ambayo walikuwa wametumia vibaya
Aliwaacha Unaona, walikuwa wametumia vibaya.
na kazi ambayo walikuwa wameidharau.
Unaona? Lakini wale wako pale tu viongozi wa Wayahudi waliachwa na wajui.
Hawajui.
Na wajui, maana hawakuwa wanahitaji mafundisho. Lakini akaona wengine hapa, akaenda akaita akina Petro, njoo hapa nikufanye mvuvi wa watu, wachana na hii ya bahari. Si ndio? Yaani anaita watu wa kawaida. Hata ujumbe wa leo usiangalie ati umefika Shuleni ni darasa la ngapi, si ndio?
Soma wapi?
Umesoma wapi? Yesu alisoma shule ya nani? Eh? Alisoma shule hapa duniani kweli? Si ni mbinguni? Na ndiye alikuwa mwalimu mkuu mkuu, si ndio? Mtumishi, nipe Mathayo 7. Anza 15.
Mathayo 7:15.
Tuende sasa hapo kwa andiko.
Ni kitabu cha Yohana. Ni Yohana 7:15.
Hebu soma.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Soma Yohana.
Yohana 7:15.
7:15.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu?
Unaona, amepataje huyu kujua elimu Ambaye hakusoma?
Elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Unaona? Lakini watu wa Yahudi wakachanganyikiwa. Huyu jamaa ako na elimu. Si alikuwa anawashinda elimu, mtumishi? Tulikuwa tunasoma DA siku nyingine. Nikaona Wayahudi walikuwa wanashindwa elimu na nani? Na Yesu, na ni mtoto mdogo. Wakashindwa tufanyeje? Si ndio? Kutoka hapo wakaenda kwa Mariamu wakaanza kumwambia umejaa njangili wewe. Si ndio? Hii jamaa umejaa hii. Si ndio? Unaona? Haieleweki, umetoa hii mambo wapi? Mtoto akirudi anaenda kutukana na mamake nini, lakini anaendelea na safari, si ndio? Na hata wa leo wanafunzi wake, Matendo ya Mitume, mtumishi, 4:12.
4:12 Matendo ya Mitume. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupatalo sisi kuokolewa kwalo.
Tuende.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Wasio na maarifa, Unaona, walikuwa na mwalimu mkuu, si ndio?
Naam.
Lakini wale wa General Conference, kwa kweli tuongee ukweli, hakuna message wako nao leo, iliondolewa kwao. Mungu anaendelea.
Sasa mtumishi, jambo la kwanza huwa hata hawaangalii huo wito. Unajua hiyo elimu, unajua ni kwa nini Yesu alijaribu kufundisha watu kwa hiyo njia ya elimu. Hata Mafarisayo tunaona wanamuona Yesu wanaenda kuhojiana amepata wapi elimu? Maana ilikuwa apitia watu wafundishwe ndio ahitimu kufundisha watu.
Kabisa. Kufundisha watu.
Sasa hata leo kama hauna elimu ya dunia hii tu ya jujui, hata kama uko na wito gani na roho gani kuchaguliwa mahali ambapo unazongoza, wewe unaonekana utafeli kwa sababu hujasoma.
Kabisa. Unaona? Hujasoma.
Na hiyo ndio shida kubwa ya Laodikia ya kutaka kuona kwa mambo ya dunia. Sasa Mungu lazima angeng'ang'ana sana kuonyesha watu hamufai kujidharau, maana huu ujumbe unaandikwa na Great Controversy inasema mwanzo Mungu hawezi kutumia 378 hii ya Kiswahili watu wale ambao wana elimu ya juu ama hizi filosofia za dunia, kwa sababu wanajisifu na wanachanganya mambo ya Mungu na yale ya dunia.
Kabisa. Na dunia.
Lakini Mungu alichukua watu wa kawaida kulingana na Great Controversy page 319. Hao ndio alitumia kupeleka ujumbe. Sasa wale ambao wameasi Mungu wamebaki kujisikia elimu na mafundisho ya dunia.
Unaona? Amina. Sasa tunasoma maandiko mawili, mtumishi, kitabu cha DA page 59 paragraph ya kwanza, na tusome Mathayo sasa 7. Tusome andiko ile tulisoma alafu
Pointi lingine, Mathayo 11:25, Yesu anasema anashukuru Mungu kwa maana wenye hekima wameweza kufishwa maneno haya wakafunuliwa watoto wachanga.
Amina.
Mathayo 11:25.
Kwa kweli. Soma andiko sasa. Soma roho ya unabii kwanza alafu usome kitabu cha Mathayo 59.1. Last day event end of the age. 59.
Bwana Yesu daima atakuwa na watu waliochaguliwa wa kumtumikia.
Kabisa.
Watu wa Kiyahudi walipomkataa Kristo, mkuu wa uzima, Alitoa kutoka kwao ufalme wa Mungu na kuwapa mataifa.
Ehe. Kabisa.
Mungu ataendelea kufanya kazi kwa kanuni hii kwa kila tawi la kazi yake.
Eh. Ehe.
Wakati kanisa
Eh. Soma. Na paragrafu hiyo iko chini. Soma haraka.
wakati wakati kanisa
Wakati kanisa
wakati kanisa linapothibitisha kutokuwa mwaminifu kwa neno la Bwana, hata wawe na nafasi gani,
ehe, hata wawe na nafasi gani
hata wito wao ni wa juu na mtakatifu kiasi gani,
na mtakatifu kiasi gani,
Bwana hawezi tena kufanya kazi nao.
Bwana hawezi kufanya kazi na nini na watu hao.
Na
Ehe.
kisha wengine huchaguliwa
Kisha wengine kale kamuti kanaendelea kukua. Ehe.
kubeba majukumu muhimu, lakini kama hawa nao hawatatakasa maisha yao kutokana na kila tendo baya, ikiwa hawataweka kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, basi Mola atawatesa na kuwanyenyekesha, na wasipotubu atawaondoa kutoka kwao.
Ehe. Eh. Ehe. Kabisa. Eh. Umepata pointi kwa kweli. Kanisa la SDA liliitwa kweli wito mzuri, lakini likapinga neno la Mungu, la Mungu.
Nzuri. Mungu.
Na Mungu akasema kanisa linapopinga, hata watu hawa wakiwa wameitwa na wito gani, lakini wakatae kuenda katika sheria zake ama maagizo yake, hawezi fanya kazi na watu hao, si ndio? Anawaondoa na kuweka wengi.
Wengine.
Mathayo 7:7, tumalize mtumishi.
Hii ilikuwa ni ngapi?
Hiyo ni 59.1 na 2. Soma Mathayo 7 mtumishi, ile tulikuwa tunasoma.
Mathayo 7.
Anza 16.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Ehe.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Nje. Ehe. Ehe.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Kabisa, kila mti mwema huzaa matunda mazuri.
matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Kabisa.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Eh. Unaona? Na wale watu kama tunataka kuwatambua ni sikiza message tu hivi, si ndio?
Mtunda.
Maana kuna kitabu inaitwa Review and Herald, hakuna maana ya kusoma, labda uandike tu. Inaitwa Review and Herald, December 23, 1890. Paragraph 19. Andiko linasema kwa kweli mataifa tumepewa mataifa tuende tukapimie ujumbe wetu hapo, si ndio? Kama watu wanaona ni wa kweli wa Adventista wa jina, wako na ujumbe message ya kweli, tuende kwa mataifa pale. Watoe hiyo message yao. Tuone ni akina nani wataona watu wako na matunda mazuri na wengine wako na mbaya.
Nzuri.
Si ndio?
Kabisa.
Inakuanga hivyo.
Mataifa ndio yanapima watu wa Mungu.
Tusimame, tusimame. Alafu tuimbe ule wimbo. Wimbo ni mzuri. 36. Ulikuwa unasemaje mtumishi? Wimbo huo wimbo.
Wimbo namba 36.
36.
Nasema ni sikukuu siku ile. Ni sikukuu siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
Kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Moyo wangu kwa Bwana, kiini cha raha yangu, unajiamini tena, uwe na yeyote ndogo. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Happy Sabbath. Moyo tulia kwa Bwana, si ndio? Tupige magoti tuombe. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba na Mungu wetu uishiye mahali pa juu sana na kutawala, jina lako litukuzwe. Tumekuja tena miguuni pako tukishukuru jina lako na kulihimidi kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo umeweza kututendea tangia tulipoanza kipindi cha sermon, jina lako limetukuzwa. Tumefundisha maandiko mengi. Kama kuna yale tumefundisha kinyume na mapenzi yako, usitake yaingie katika akili za wana wako, lakini kama tumefundisha kulingana na mpango wa mbingu, basi akatuandae kwa ajili ya kuja kwako, ili jina lako lizidi kutukuzwa. Tumeona mti muumbaji mfalme ulipanda katika shamba lako, na huu mti ukakosa matunda ukakatwa, lakini kuna mti mwingine ambaye ndio sisi, mbegu ndogo inaenda kumea na itakuwa mti mkubwa. Muumbaji mfalme, tusaidie tutoe matunda kwa ajili ya toba, ili jina lako lizidi kutukuzwa. Tuongoze katika ibada ya Sabato. Tunaendelea na programu mpaka mwisho kupitia Kristo tunaomba. Amina.